Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital naye msikilizaji wa Mwangaza FM, tusikilize na kutafakari ujumbe Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo tarehe 19 ya mwezi wa 9. Katika mambo yote na tuyafanye mapenzi pendevu ya Mungu, ambayo kwayo wema wa kimungu utiao furaha unatulazimu kwamba kila mara tujiweke chini yake. Ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo ni wa kiroho wa kiwango cha juu sana. Unatufundisha msingi wa maisha ya Kikristo, kuishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Ujumbe huu unasisitiza kuwa mapenzi ya Mungu si mzigo, bali ni njia ya furaha ya kweli, furaha inayotokana na utii na unyenyekevu na kujisalimisha kwa Mungu aliye mwema. Basi ifuatayo nitatafakari ama kuangalia kutafsiri maneno mbalimbali ambayo yapo katika ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, na pia nikiambatanisha na vitabu mbalimbali kutoka katika Biblia Takatifu. Katika mambo yote na tuyafanye mapenzi pendevu ya Mungu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatufundisha kuwa hakuna jambo lolote katika maisha kila siku, dogo au kubwa, linalopaswa kufanywa nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi haya ni pendevu, yaani yanapendeza kwa sababu yanatoka kwa Mungu mwenye upendo. Sio kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tukirejelea katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 aya 21. Mapenzi ya Mungu si tu maagizo ya juu, bali ni njia ya maisha inayoelekeza kwenye ukamilifu wa roho zetu. Tunaitwa kuyaishi si kwa kulazimishwa, bali kwa kupenda, ambayo kwayo wema wa kimungu utiao furaha. Mapenzi ya Mungu huzaa wema wa kimungu ndani yetu, si wema wa kujitakia sifa, bali wema unaotaka kwa kuungana na mapenzi ya Mungu. Ndani ya wema huu kuna furaha ya kweli, si furaha ya ulimwengu, bali ile ya ndani na tena na ya kudumu. Na dunia na tamaa zake hupita, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Tukirejelea katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 aya ya 17. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Tukirejelea katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya 10. Wale wanaofuata mapenzi ya Mungu hukutana na changamoto, lakini ndani yao hujaa amani na furaha isiyolinganishwa. Unatulazimu kwamba kila mara tujiweke chini yake. Huu ni wito wa unyenyekevu na kujiachilia kwa Mungu bila masharti. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatufundisha kuwa kufuata mapenzi ya Mungu kunadai kujinyima na kujiweka chini ya uongozi wake kila mara, na si tu wakati tunapojisikia vizuri. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tukirejelea katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 aya ya 7. Mapenzi yako yatimizwe kama mbinguni hivyo duniani. Tukirejelea katika ile Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10. Kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu ni tendo la imani na upendo wa kweli. Ni kusema nipo hapa Bwana nitume. Tukirejelea katika kitabu cha Isaya sura ya 6 aya ya 8. Mtakatifu Gaspari del Bufalo anatufundisha kwamba njia ya pekee ya kuwa na furaha ya kweli ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu katika kila jambo. Mapenzi haya, ingawa wakati mwingine yanaweza kuonekana ni magumu au yamejaa wema, Neema na furaha ya kimungu. Wale wanaoishi kwa kujinyenyekeza chini ya mapenzi ya Mungu wanaonja amani ambayo haitegemei hali za nje, bali uhusiano wao na Mungu tu. Tujiulize, mimi na wewe. Je, ninaamua kila siku kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu au mapenzi yangu mwenyewe? Je, ninayakubali mapenzi ya Mungu hata pale yanapopishana na matarajio yangu? Je, ninaona furaha katika utii wangu kwa Mungu? Tunapomaliza tafakari hii, na tumuombe Mungu Baba yetu na atufundishe kupenda mapenzi yake na atujalie moyo wa unyenyekevu na wa utii ili kila siku tuishi kwa furaha ya kumtii. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Samuel Nzyuna, frateli wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.